Hicho kinoge inatakiwa kiwe mistari miwili.
Vitu vitoe kichwani shehe, alafu vitoe kichwani sio unasoma.
Sasa kwani ameandika nani? Simeandika mimi.
Umeandikiwa na Sheikh Saleh.
Tuko tayari jamani eh? Bwana tuko sawa? Maulid.
Ndio.
Tuko vizuri eh?
Naam, karibu sana Sheikh Ahmed Ally kwa ajili ya kuzungumza na hadhara. Leo kidogo mambo yanabadilika.
Mambo tofauti leo.
Hapo uko sehemu nyingine hapo.
Kabisa.
Na baraza la ulamaa liko nyuma yako hapo.
Baraza kubwa, baraza kubwa. Bismillah. Assalamu alaikum. Kwa kuwa haya ni mashindano ya kimataifa, dunia nzima inakuja kushiriki katika mashindano haya, na ndiyo maana mimi nimekuwa wa kwanza kuzungumza kwa sababu ndio timu bora kwenye mashindano ya kimataifa. Allahu Akbar.
Hawajakubishia kwa sababu sio.
Ndio kweli kaka. Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Kiarabu kifupi kama nywele zako.
ninayo furaha kubwa. Acha masala Sheikh,
Sasa hiyo si ungesema tu mpaka uiandike shehe.
tutazungumzia Qur'ani hapa.
Shehe, sema kuna kushindana.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuwa hapa kwa ajili ya kuja kuchagiza, ya kuja kutoa hamasa na kuja kuzungumzia tukio letu kubwa, tukio letu tukufu, tukio letu bora la mashindano ya Qur'ani tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Binafsi ninayo furaha kubwa ya kushiriki moja kwa moja katika jambo hili kwa sababu ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo ndani yake lina kheri nyingi kweli kweli, kwa sababu tunachokwenda kushindania ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni katika miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tarehe 31 tunakwenda kushiriki katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Niko hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza nikiwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania.
Umejishtukia?
Nilifikiri utabisha.
Ah, umejishtukia mwenyewe.
Mtu mwenye ushawishi mkubwa ambaye ninaweza nikazungumza na nikawaomba na nikawahamasisha watu wakafanya jambo, ndio sababu ya kwanza ya kuniweka hapa. Na kwa mantiki hiyo basi nina dhima ya kuwashawishi Watanzania, ya kuwaomba Watanzania na kuwatangazia Watanzania ya kwamba tarehe 31 wanatakiwa ama tunatakiwa wote kwa wingi wetu twende Benjamin Mkapa, twende tukashuhudie mashindano ya Qur'an. Lakini sababu ya pili ambayo imeniweka hapa ni kwa sababu ni Muislamu, na kwa Uislamu wangu huo ninawajibika kutenda mambo mema, na mambo mema ni pamoja na hili la kuwahamasisha na kuwaita Waislamu wenzangu kwa pamoja twende kwenye mashindano ya Qur'ani tukufu. Hili ni tukio la mashindano ama shindano la Qur'ani kama ambavyo yametokea mashindano mengine, lakini utofauti wake mkubwa tukio hili ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu, wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Ni sawa Sheikh Walid, eh? Kitendo hiki cha kuwa na sura maalum kwa ajili ya wanawake pekee, An-Nisa, ni ishara ya kwamba hawa ni viumbe bora kweli kweli. Na kama ni viumbe bora, na kwa kuwa sisi tunafuata mila za Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kuwaandalia shindano kama hili, waje washindane kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amekwenda mbali zaidi kwenye kumtukuza mwanamke. Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke, Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Mwenyezi Mungu ana vipenzi wengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana maswahiba wengi kweli kweli. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja kwa ila imeanza kuingia. Anza kunichanganya. Alhamdulillah. Hiyo ndio raha ya Qur'ani sasa. Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa 10,000 imeingia. Sasa basi, mwanamke ni kiumbe bora sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtukuza Maryam. Ukiachilia mbali kuna sura maalum ya Maryam, lakini yeye amemtaja kwa majina yake yote mawili, Maryam binti Imran. Walobaki wengine wote masahiba wa Mwenyezi Mungu, wakina Yakubu, wakina Suleiman, wakina Zakaria, amewaita kwa jina lake moja, lakini Maryam kwa utukufu wa mwanamke amemuita kwa majina yake yote mawili. Maana yake ni kwamba mwanamke ni kiumbe bora kweli kweli. Kama mwanamke ni kiumbe bora, basi hatuna budi sisi wenye dhamana, wenye madaraka kuwaandalia shindano hili, waje waoneshe ubora wao, waje washindane kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Ndio, naam.
Niko sawa sawa?
Tayib.
Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalikal kitabu la raiba fihi. Na sio tu hakina shaka ndani yake, sasa naanza kuchanganya sasa. Ni hudan lilmuttaqin. Ila nyingine mengi. Mtawafilisi vitu mimi ninavyo. Ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ukiachilia mbali kushindana kusoma Qur'ani, mwongozo wetu tunasoma kitu ambacho kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio. Sasa unaweza ukavuta picha kitabu ambacho kimeshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda kuangalia shindano lake pasina kuwa na kiingilio. Maana yake ni kwamba tuna dhima kubwa sisi kama Waislamu kuyaunga mkono mashindano haya, na kuyaunga mkono kwetu ni kwenda kuangalia namna gani watu wanashindania kitabu kitukufu. Lakini tunakwenda kuwaangalia mama zetu, tunakwenda kuangalia watoto wetu wa kike, tunakwenda kuangalia wadogo zetu wakishindana kusoma kitabu kitakatifu Cha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa na kila Muislamu ambaye anatufuatilia hivi sasa atambue ya kwamba ana kila sababu ya kwenda kushuhudia mashindano haya ama kwenda kushuhudia tukio hili. Kama huna sababu ya msingi ya kutokwenda kwenye tukio hili, maana yake unajitengenezea dhima ya kuja kuulizwa siku ya mwisho, wakati watu wanashindana kusoma kitabu changu, wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muhimu sana tukazingatia hilo. Ni jambo ambalo kuingia kwake Benjamin Mkapa saa 12 asubuhi tayari hiyo ni ibada. Muda wote utakaokaa mle ndani zaidi ya masaa 5, muda wote huo upo ndani ya ibada. Malaika wako wa upande wa kulia muda wote yuko bize, anakuandikia kwamba unafanya jambo jema. Sasa just imagine ndani ya masaa 6 upo kwenye ibada, ni fadhila kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwa kurudia tena, hili ni jambo bora kuwahi kutokea. Tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wameandaa shindano hili. Itakuwa ni huzuni kwao, wanaingia Benjamin Mkapa alafu wanakuta uwanja mweupe, Waislamu hawajaingia uwanjani siku hiyo. Tunawakatisha tamaa siku nyingine kuandaa tukio bora kama hili. Sasa kuwapa nguvu viongozi wetu, kuwafanya waendelee kuandaa shindano hili kwa ubora na ubora. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisisitize kwa kusema ya kwamba tuna wajibu watu wote ambao tutajaaliwa kwenda kuhudhuria tukio hili, kwenda kuiona Qur'ani tukufu ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa uzuri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo aina Kiarabu chake kiseme.
inayo, sitaki kuchukua 10,000 ya mtu. Waratili alqur'ana tartila.
Bwana tafadhali unaokota nyingine.
Kuna nyingine.
Ma zimeisha?
Uko vizuri.
Niko sawa sawa kaka. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi nina msikiti.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kuweza kukusanyika hapa kwenye ukumbi huu wa Serena kufanya katika moja ya ibada za Mwenyezi Mungu za kuhamasisha watu kufanya mambo yaliyo mema. Jambo la pili, nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kumshukuru Mufti na Sheikh Mkuu mzee wangu Abubakar Zubeir Ali kwa kuona inafaa kwa taasisi hizi kubwa za mpira wa miguu hapa Tanzania kuweza kushiriki kama sehemu ya hamasa ya kuelekea kwenye shindano hili kubwa la kidunia la kuhifadhi Qur'an kwa upande wa kina mama. Nafahamu Sheikh Mkuu ameshirikiana na vyombo mbalimbali vya habari katika hili, ameshirikiana na taasisi mbalimbali, lakini akaona pia kuna ulazima wa kuhusisha na taasisi za mpira wa miguu kuweza kushiriki. Maana yake sisi kama jamii kubwa ambayo inajihusisha na mchezo wa mpira wa miguu, bila kujali itikadi ya timu tunazoishabikia, jambo hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na tuna wajibu wote kwenda kuhakikisha linafanyika na linafanyika katika ubora mkubwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mufti kwa nafasi hii uliyotupa, na tunakuahidi tutalifanya jambo hili kadri ambavyo inampendeza Mwenyezi Mungu tuweze kulifanikisha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa mnaweza kuona sura ya msemaji wa Yanga, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Simba, mnaweza kuona sura ya msemaji wa Azam Football Club. Lakini sura moja ambayo mnatakiwa muitazame Ni sura ya mchezo wa mpira wa miguu. Angeweza kuja kuwa msemaji hapa wa Ruvu Shooting, angeweza kuja hapa kuwa msemaji wa Pamba na msemaji wa timu nyingine yoyote. Sura ambayo mnatakiwa muitazame hapa ni sura ya jamii ya mchezo wa mpira wa miguu. Na sura hii ndiyo sura ambayo tumekuja kuzungumza na Watanzania kuelekea Agasti 31 pale Benjamin Mkapa kwenye tukio hili kubwa la kuhifadhi na kusoma Quran tukufu kwa upande wa kina mama. Sisi tumekuja hapa kuwakilisha wenzetu wengi ambao walitamani kupata nafasi hii. Haimaanishi kwamba sisi ni bora, lakini tumekuja kuwakilisha wenzetu wengi. Sasa neno letu ni lipi? Mufti hapa ameshazungumza mengi kuhusu utaratibu na namna tukio litakavyokuwa, lakini amegusia pia siku hii ya Agosti 31 pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi wa tukio hili atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mufti amedokeza kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye tukio kama hili la kuhifadhi Qur'an na kuisoma Qur'an. Maana yake tuna bahati kubwa siku ya tarehe 31 pia kiongozi wetu mkubwa wa nchi atakuwa sehemu yetu katika maelfu ya Watanzania ambao watakuja Benjamin Mkapa kwenye sherehe hizi au kwenye tukio hili la kusoma na kuhifadhi Qur'an. Jambo la pili, Mufti amegusia tukio hili si kwa ajili ya Waislamu peke yake. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tukio hili ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tarehe 31 Benjamin Mkapa inatuhitaji twende pale, kwa sababu ibada inakwenda kufanyika pale ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kuja Benjamin Mkapa Agosti 31, kwa sababu tukio hili pia halina kiingilio. Ni wewe kuamka nyumbani, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, uamke ukiwa salama, uje ushiriki na maelfu ya Watanzania ambao watakuwa wako pale. Jambo lingine kubwa zaidi, mashindano haya kidunia yanahusisha nchi 12. Na sisi Watanzania tumo bara na visiwani. Kwa ni sehemu yetu pia kuja kuwaunga mkono dada zetu ambao watashiriki kwenye shindano hili. Tuje tuwaunge mkono, waone ndugu zao tuko nyuma yao na tunawasupport kuhakikisha wanaibuka vinara siku hii.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Shamaliza Kiarabu.
Wa qabla an atakallama shay'an uhayikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu uliza baraza la maulama huko, imo haimo? Baada ya salam
Eti irudie tena.
Hebu irudie tena. Hiyo uliyosoma irudie tena.
ipi sasa?
Hiyo uliyosoma irudie.
Hii hapa, afu nitakufasiria.
Sawa sawa.
Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri.
Sawa.
Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayikum bi azka tahiyat alislamiyya.
Achana, amepania.
Imekuja nyingine huko. Hii ya baba hii.
Achana, amepania.
Kaka salamu tu tatu, nne hiyo. Takbir.
Allahu Akbar, Allah. Tano.
Tano kaka. Bwana umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Sasa nikitoa vya ndani wamekwisha.
Ita watu sasa.
Usinikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Atakubembeleza APR.
Niulize kwa mufti, hizo zimo? Zimo hizo?
Sheikh Apollo kasema michezo inaruhusiwa. APR anaruhusiwa.
Haya, nimepata ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ndiye mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa baraza la ulama ambao tuko nao hapa. Vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Mruma, ni babangu huyo.
Huyo baba.
Ndio maana amekutunza.
Ehe. Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu kiimani, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata swala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid bado ni kaimu kaka? Eh? Ushakuwa sheikh, ushavuka huko eh? Sio shida zako. Haya. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa Mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa Mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiimani, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, hivi ndugu nimeitwa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika kaka?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza nafasi ya ngapi? Alimaliza nafasi ya ngapi?
Kaka, unajua umetia aibu taifa. Hebu endelea na Qur'an. Wengine tukustiri.
Mufti, zimo hizi jamani kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira. Ha.
Mmekaa siku 7 kwenye Champions League.
Na wameenda watu 60.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tunaipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo. Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi. Na kama ambavyo inatukutanisha hivi kwa pamoja, ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu. Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu wakuu wa kiimani. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambako atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake ambako watu wengi wanamfahamu kama kiongozi tu wa kiserikali, anachukuliwa kama mwanamke tu kawaida, lakini kwa watu wengi ni mwanamke wa Kiislamu. Na tumeona daraja ambayo taifa letu imesogea tangu yeye kushika hatamu mpaka hapa leo. Wanasema hivi, ukimwelimisha mwanamke kidunia umeisaidia familia nzima. Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yake nzima. Sikumbuki vizuri hadithi, watanisaidia mashekhe ambao wako hapa, lakini yupo aliyepata kuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yupi baina ya baba yangu na mama yangu nikimbilie kwake kwanza? Akatajiwa ummi. Akarudia tena swali hilo hilo, ni yupi nimkimbilie baina ya baba yangu na mama? Akaambiwa tena ummi. Mara ya tatu hivyo hivyo akajibiwa ummi. Mara ya nne ndo akaendelea kuja baba. Kwa hiyo haya mashindano kwa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu,
Yaani hadithi hiyo umesahau.
michezo hiyo
Hadithi yako tu umehangaika nayo.
shachanganya. Basi usubirie pale ninakovuta pumzi ndio ufanye hayo mambo. Ushayusha vitu hapo.
Ndio lengo.
Vilikuwa vinatoka.
Ndio shida ukalili.
Naam. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usiitikie.
Sasa kuna madada wamesema.
Hapo sawa. Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao Endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja, ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende kuangalia, sijawataja. Watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa. Mheshimiwa Mufti, naitambua sana kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike wenyewe, tujitambue, lakini tuache mazoea. Hapa kwenye mazoea mwisho hapa, tuache yale mazoea ya kuzoea kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na watu wa aina fulani. Ndio maana tumealikwa wote, Waislamu, Wakristo na kila dini. Kwa nini nawaalika na Wakristo? Kwa sababu kwenye dini yetu sisi Waislamu, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ukubwa ni Nabii Isa alayhi salam. Naye iko sehemu aliwahi kutaja kwamba atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuto kumtambua maana yake unakataa neno la aliyekuja wa weka vitu.
Sasa hapo wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashirahum birasulin
Hebu subiri.
Ulizopewa ziko wapi?
Hebu subiri kwanza.
ya'ti. Qur'ani ukisoma mnatulia.
Usicheze na hey.
Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.